Kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga sasa anadai kuwa serikali imekula njama ya kumzuia yeye na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka kusafiri nje ya nchi. Raila alidokeza haya yalifichuka asubuhi ya leo wakati Kalonzo alipozuiwa kwenda nchini Uganda hadi apate idhini ya ikulu ya rais. Haya yanajiri wakati baadhi ya wakazi wa Murang'a na Kirinyaga wakiandamana dhidi ya muungano wa NASA.
Kinara wa NASA Raila Odinga alichukua fursa ya mkutano wa wabunge wa NASA eneo la Lavington, Nairobi, kupasua mbarika ya kile anachodai ni njama ya serikali kubana nafasi ya uhuru na demokrasia nchini.
And this morning, when my colleague, the former Vice President, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, was traveling to Uganda at the Jomo Kenyatta International Airport, he was told that he was not allowed to travel out of the country without express permission from the State House.
Raila amedai kuwa serikali ya Jubilee sasa imemlenga yeye na Kalonzo Musyoka kama njia moja ya kuwatisha kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais.
He was traveling accompanied by Honorable Moses Wetangula, but they didn't have an issue with Wetangula. They told him that him and myself can only get to travel out of the country with express permission from the State House.
Aidha, Odinga ametangaza kuwa maandamano ya wafuasi wa muungano wa NASA yatachukua zamu ya kila Jumatatu na Ijumaa kama njia moja ya kushinikiza serikali kuruhusu kile anachotaja kama uchaguzi huru na mageuzi kwenye tume huru ya uchaguzi IEBC.
And to resist attempt to impose on the people laws which are aimed at rigging the elections, the presidential elections, in favor of Jubilee.
Madai ya Odinga nayo yamesadifiana na maandamano sehemu za Murang'a na Kirinyaga, wahudumu wa matatu na wakazi wakilaani mikakati ya muungano wa NASA dhidi ya IEBC kuhusiana na uchaguzi mkuu.
Tunataka kuambia IEBC kama haitajipanga kuleta masanduku saa 10 ya usiku, ndiyo itajua Wakenya wameamua kwenda kwa uchaguzi.
Aidha, swala la mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino liligusiwa.
Uhuru Kenyatta, nafasi yako ya kutishwa na watu sita imepitwa na wakati. Sasa ni wakati wako usimame kidete, ukijua Wakirinyaga wako nyuma yako.
Jiji la Nairobi linatarajia kivumbi kutokana na mvutano wa IEBC, Jubilee na muungano wa NASA, haya yote kuanzia Jumatatu ijayo. Mark Namaswa, KTN Leo.